Bwana, tuko na mashabiki wa Yanga. Kwanza karibu karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Umepanda boti kuja kuitizama Yanga ama umepanda boti kuja kumtizama Fiston Mayele?
Nimepanda boti kuja kumtizama Aucho.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Aucho?
Nampenda tu tangu anaanza kusajiliwa. Mimi nilikuwa shabiki wake, hata sijawahi kumuona akacheza, lakini mimi nilikuwa shabiki wake
Kwa hiyo Yanga ina maana kukosekana visiwani Zanzibar kule kama inawanyima raha hivi.
sana sana. Walikuwa tuletea hata nasie kule hata mechi 3 4 waje kucheza kule, kwa sababu chimbuko la Yanga limetoka Zanzibar.
Hapo wenyewe mnatamani kuiona Yanga hata mechi moja inacheza kule.
Tunatamani sana kwa sababu tunakaa mwaka mzima mpaka Mapinduzi Cup ndio inakuja. Kiukweli tunapata unyonge, na ndio maana nimeamua kuja leo.
Mechi ya kwanza sasa hivi kwenye mzunguko wa pili Yanga wanashinda dhidi ya Kagera. Pressure ilikoje wakati tunaona Kagera walipoanza kwa kasi?
Siku zote nakuwa na pressure, lakini leo namwambia huyu hapa kwamba leo mnajiona niko vizuri, tusikuwa na pressure hata kidogo.
Umeingia lini sasa hapa da?
Jana.
Umeshinda jana, umelala, leo kuja kuitizama Yanga. Furaha yako ni ipi kuona Yanga imechukua alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Hata sijui, maana furaha yangu haielezeki. Huwa napenda Yanga kuiona inafunga tu, sio kudraw wala kufungwa. Huwa sipendi.
Kwa timu zilizobaki unaiona kuna timu yote inaweza kupata alama moja ama tatu mbele ya Yanga?
Kwa nilivyouona leo mpira, sidhani hata hiyo Simba tunamkalisha.
Simba leo wanacheza katika michezo ya kimataifa. Unatamani kuwaona wanashinda mchezo wao, wanakuwa kwenye kilele cha kundi lao?
Mimi nataka afungwe, siwezi kumwombea mbaya wangu mimi ashinde, siwezi, sisemi uongo. Leo nataka afungwe, hata kama 10, 15 afungwe.
Hutaki kutenda ule utaifa kwanza.
Mimi sina utaifa kwa Simba kabisa kabisa. Hata kama nitapata mume Simba siwezi kuolewa.
Tema mate chini wewe.
Wallahi lazim. Hiyo nasema. Siwezi.
Kwa nini sasa unaichukia Simba kiasi hiki?
Siwapendi kwa sababu mimi babangu alikuwa mchezaji wa Yanga Afrika. Kwa nini sasa mimi niende kwingine?
Zanzibar kwa Yanga unavyoichukulia ni timu ya aina gani?
Inachukuliwa ni timu kubwa. Timu kubwa sana na ina washabiki wengi kuliko wa Simba.
Mara nyingi tunaona Zanzibar wakija kuja kumshangilia Labda Faisal Toto na wachezaji wengine, lakini wewe jicho lako limeenda kwa daktari wa mpira Aucho.
Kwa sababu nikisema nimshabikie Faisal, Faisal namjua tangu mdogo. Nitakuwa sikufanya uzalendo, nitakuwa kama nabagua, kwa sababu mimi Mzanzibari nikamshabikie Faisal. Nampenda, ni mchezaji mzuri, lakini mimi shabiki wa Aucho.
Lakini unatamani kuiona sasa Yanga hii inaenda kuchukua ubingwa pasipo kufungwa.
Ndio, na naamini ubingwa tunao 100 kwa 100.
Kwa upande wa Mayele leo amefunga goli mbili baada ya kujiunga na Yanga, goli moja moja, maneno yamekuwa mingi sana. Umekuja kutizama Yanga tu Dar es Salaam. Benjamin Mkapa anafunga mbili. Una nini la kumwambia Fiston Mayele?
Faisal Mayele akaze kiukweli. Akaze kwa sababu leo mpira aliocheza leo ni mpira mzuri sana kuliko siku zote.
Mwambie neno moja wana Yanga.
Nawapenda sana.
Bwana niseme asante.
Na asante na karibuni Zanzibar.
Bwana tutakuja Zanzibar. Na waambie bwana viongozi wa Yanga wanakuangalia sasa hivi, unataka nini Yanga hata at least ikifanye mtajihisi na nyinyi mpo katika nafasi ya Yanga ya ubingwa.
Watuletee hata mechi tatu. Hata mechi tatu zichezwe pale Abadi kwa sababu Yanga wako wengi Zanzibar.
Bwana asante.
Asante na.